Bwana wa majeshi tusikie.
Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu tunakuja tukisema ni asante kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya wema, kwa ajili ya kutupenda. Asante Mungu Baba kwa sababu umetulinda mpaka jioni ya leo. Tunapotaka kusikia neno la Bwana, tunaomba Bwana unapofungua roho zetu utuzungumzie, Mfalme wa Falme, kwa njia ya kipekee, ili neno lako lipate nafasi mioyoni mwetu na litende kazi ambayo umekusudia. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Basi wapendwa, jioni ya leo ningependa tusome maandiko ambaye tumekwisha kupewa na huenda nikakosa kuzisoma zote kwa ajili umeshapata katika mtandao. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 7:54 nikisonga kiendelea. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kuwaua kwake. Hiyo hiyo Matendo ya Mitume 23, tutasoma mistari michache kutoka 12, kutoka 12, maybe tutasoma mpaka 16. Inasema hivi: kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano wakijifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wata hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Hata maana yake mpaka tumuue Paulo. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome akampasha Paulo habari. 17. Paulo akamuita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyo kwa jemedari, maana ana neno la kuarifu. Wapendwa, jioni hii njema, kwa muda huu mfupi, wakati huu kuna baridi kiasi, mvua kidogo, nataka kuongea kidogo neno ambayo inasema the Lord, neno tu nasema the Lord ama Lord stand with me, Bwana simama nami. Hiyo tu ndio neno kidogo, neno fupi wapendwa, maybe haitafikia ile masaa ama dakika ambayo huwa tunaweka, lakini najua Mungu anaenda kutunenea. Mtu anaitwa Stefano alikuwa nani? Alikuwa ni mmoja wa wafuasi wa Yesu, na alikuwa ni mtu ambaye anahubiri neno la Bwana. Sasa kuhubiri neno la Bwana kwake, hiyo ndio ilikasirisha watu wanaitwa Sanhedrin.
Ikakasirisha hawa mapadri wale ambao wanasema neno la Bwana. Huyu mtu alikuwa ni mtu amejaa Roho Mtakatifu na Mungu naye alikuwa anamtumikia. Hao watu wengine walimchukia, watu wa dhehebu wa dini walimchukia, hawakutaka kusikia habari za mtu anaitwa Stefano. Wakati huo Paulo alikuwa ambaye anaitwa Sauli alikuwa hajaokoka mpaka ikafikia wakati Yesu akamtokezea. Huyu mtu anaitwa Stefano alikuwa ni mtu ambaye watu walikuwa wamekusanyika na wakatengeneza grupu yao, wakasema Stefano hatuwezi kumwacha mpaka Stefano afe. Na neno la Bwana linasema kwamba Stefano alipokuwa wamemzunguka na wakaweka mawe na wakaanza kumpiga, lakini yeye alipiga magoti akasema, I see heaven and the Son of Man standing at the right hand of God. Mimi ukiangalia neno hilo, Yesu alikuwa amemaliza kazi, ameketi mkono wa kulia wa Baba. Yeye amemaliza na ameketi, hangesimama. Lakini kwa sababu ya mtu anaitwa Stefano ilimbidi asimame, maana huyu anapigwa kwa ajili yake, anapigwa kwa ajili ya kuhubiri. Wao wakampiga Stefano. No one was there to help him. Hakukuwa na mtu yoyote, hata marafiki, wandugu, watu wa kwao walimuacha. Hakuna mtu alimsaidia. Jesus had accomplished his work and was seated at the right hand of God. Unajua, wakati mwingine katika maisha wewe unaweza kuwa umewachwa na watu, lakini kuna mtu mmoja tu, rafiki mmoja peke yake mwenye hawachi mtu wake. He who God loves, he does not leave. Mungu asimame pamoja na wewe, Mungu asimame pamoja nami. Mungu anaposimama na mtu, when no one can come near you, when no one can come to your rescue, Jesus is there. Yesu yuko mahali pale, atasimama na wewe. Alisimama na nani? Na Stefano. Na neno la Bwana nasema akasimama na akanyosha mkono, akamwambia well done, akamwambia karibu. Stefano hakuogopa, hakujali. Hata siku ya leo kuna watu wengi ambao hawakutakii mema. Wanataka wahakikishe wewe umeisha, wanataka kuhakikishe jina lako limeisha na jina lako halitaonekana tena. Lakini kuna mtu mmoja peke yake ambaye husimama na watu wake. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamewekwa katika moto na moto imewekwa kali mara saba, waliona the fourth man. Wakati yule mfalme alitokezea akaona the fourth man, mtu ambaye anasimama na watu wake hata katika moto mkali, hata katika mambo ambayo mwanadamu hawezi. Kuna yule tu ambaye anasimama na mtu wake. Wacha Yesu asimame nawe, asimame na familia, asimame na ile kazi, asimame na wewe. Kama alisimama wakati aliona tu mtu mmoja, sio kanisa mzima, aliona tu mtu mmoja anaitwa Stefano, naye anapigwa, naye anaanguka na ajui hakuna mtu wa kumsaidia. Vile alisimama na Stefano, alisimama na Shadrach, Meshach hata na Abednego. Yeye atasimama na wewe. Wakati Daniel alitupwa katika tundu la simba, simba wakawa marafiki wa Danieli. Nani alisimama naye? Mungu wa Israeli, Mungu asiyewacha watu wake. Wakati ambao wengine wanajua wewe hautaishi, wakati wengine wanajua wewe hautatoboa, wakati watu wanaona wewe hautatoboa, hata ukisikia sauti zingine zinakuambia ati kwamba hautatoboa, nataka nikuambie kuna sauti ya mbinguni ambaye Stefano aliona mbingu zimefunguka. Heaven was open. Heaven was open. Heaven is open even now. Unaweza angalia mbele, uangalie nyuma, kulia na kushoto. Kama labda umesahau kuangalia juu, tazama juu. Heaven is open. Nataka nikuambie tena kwamba Yakobo, wakati ambapo tulifundisha jifunza jambo lingine juu ya Yakobo, alikuwa mahali hakuna mtu ambaye anamuona, hakuna mtu anajua ako pale, lakini Mungu alimjua akiwa jangwani, mahali ambapo hakuna mtu angemsaidia. Akamtokezea, akamwambia, sikia, I will be with you, nitakaa na wewe, nitakubariki.
Mara nyingi huwa ninaona wapendwa, mtu akipelekwa hospitalini na wakati anaachwa na daktari, watu wote wanarudi wanamwacha kwa hospitali. Hata kama ni mama anamwambia, anaambiwa sasa wenda, mama mzazi we enda, bibi yako anaambiwa enda, bwana yako anaambiwa enda, mtoto anaambiwa enda, unabaki peke yako. Wanasema nini? Tumekuacha, tumemwacha na Mungu wake. Labda umefika mahali pa mwisho, umefika mahali ambaye hakuna mwenye anaweza kuja kukukaribia, maana hajakubaliwa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anasimama na wewe. Yeye akisimama na wewe, oh, hata kuacha mahali pale na hutakwama pale, hutakwama hospitalini, maana anasimama pamoja na wewe. God will stand with you at your darkest moment. God will stand with you wakati ambapo hujui na hujui utafanya nini. Wakati kama huu kuna watu wengi ambao hawajui watafanya nini, hawajui wataanzia wapi, hajui atamuita nani, hajui atajisaidia kivipi. Anaona shida ambaye hajawahi kuona maishani, hajawahi kuona. Lakini ile iko ni kwamba wapendwa, Mungu atasimama pamoja na wewe. Learn to trust God, learn to trust God. Taanza kujua kumtumainia Mungu, kuamini Mungu kabla hawajakuacha peke yako. Unajua Mungu ambaye hakuachi, yeye atasimama pamoja na wewe. Yeye, he does not leave you. He does not even disappear. Put on a spirit of forgiveness. Kama vile Stefano alisema, wasamehee hawa watu, wasamehee. Mtu anaweza kufanyia mambo mbaya mpaka ujue utafanya nini, lakini vaa roho ya msamaha. May the Lord stand with you in that situation. May the Lord stand with you in whatever dark situation, darkest hour. May the Lord stand with you. Ninajua, nimeona Mungu akisimama na mimi mara nyingi kwa maisha, mahali ambapo sijui nitamuomba nani, muulize nani. Yuyo tu ndio ambaye atasimama na wewe, atasimama na wewe ndugu yangu. Wakati Paulo alikuwa katika hali yake ya kuhubiri, Paulo alijikuta watu wengine, watu 40 wamesema sita, hatutakula, hatutalala mpaka Paulo, mpaka tumuue Paulo. Imagine. Nasema lazima akufe. Vile wale wengine walikuwa wamekaza, walikuwa wamesiaga meno na wakasema hata hakuna kitu tutafanya mpaka Stefano akufe. Paulo naye watu 40 walikaa wakasema hapana, Paulo mpaka akufe. Paul must die. Na wakati huo Paulo alikuwa hajui atafanya nini, tayari ameshikwa na walikuwa wanangojea watafute njama, wakatafuta njama ya kusema aondolewe. Ilikuwa ni kwamba akitoka tu hivi akiwa anapelekwa mahali alikuwa anataka apelekwe, wamuue kwa njia. Lakini kuna mtu mjomba yake ambaye alisikia. Mungu hutengeneza njia ya escape katika temptation, katika mambo magumu, kwa njia yoyote. God intervened and Paul did not die. Paul did not die. Nataka nikuambie mpendwa, kama the prodigal son, Mungu alimuona, baba alimuona, baba mfano wa Mungu, alimuona kijana ametoka mbali, akanyosha mkono akamkimbilia. Wacha Mungu akureceive, wacha Mungu akupokee kwa hali yako ngumu, kama the prodigal son, yule kijana mpotevu, na Mungu atakutendea. Mungu anakutendea. Mungu anasikia vile unavyolia, vile uko kwa deep pain, vile unaona mambo ni magumu. Let the Lord stand with you. Mungu naona akisimama nasi wapendwa, kwa wakati huu ambaye mambo haiendi vile tunataka ama tumepanga. Mungu asimame pamoja na wewe. Mungu akisimama na wewe, vita Mungu atakushindania. Mungu akisimama na familia yako, asimame na nyumba yako, asimame na wewe kwa biashara, asimame na wewe popote uendapo. Hakuna mganga atakuua. Walijaribu kumuua mtu anaitwa Paulo. Mungu alisimama na Paulo. Walikuwa wanajua Daniel hawezi kutoboa. Daniel alikuwa mzima na akapata promotion. Kumbe Mungu akisimama na wewe atakupatia mpaka promotion. May the Lord stand with you. May the Lord stand with you. May the Lord stand with you. Asante Mungu Baba, kwa sababu wewe tu ndio ukisimama nasi utatupigania vita vyetu.
Ukisimama nasi Bwana vile ulisimama hata na Jehoshaphat, wao maadui hawa Wafilistia hawakumaliza. Simama nasi katika hali yoyote. Simama nasi wakati tumeachwa. Simama nasi wakati tuko na ugonjwa ambaye haina tiba. Simama nasi Bwana mabwana, wakati hata maadui wanataka kutupeleka kwa jela, kutupeleka kwa polisi, kutupeleka wapi. Mfalme wa falme, simama nasi. Simama nasi kwa hali ambaye hatuwezi kujitoa. Mfalme wa falme Bwana, wewe ndio jemedari wa vita. Hakuna vita ambayo ulishindwa. Simama nasi, simama na hiyo nyumba, simama na yule mama, simama na yule ndugu ambaye hana kazi, simama na yule ndugu ambaye familia yake haina chakula, simama na yule ndugu ambaye mwili yake inamuuma, hajui hana hata pesa. Simama na yule ambaye hana hata pesa, hana hela kwa mfuko. Simama na yeye Bwana mabwana. Simama na huyo mama ambaye anaona ugumu na mambo ya shida, ambaye hajui ataanzia wapi. Wewe ndio mwanzo na mwisho. Kama mtu hajui mahali anaanzia, wewe ni mwanzo. Kama mtu hajui vile itaisha, wewe ni wa mwisho. Stand with us, stand with me, stand with that man, stand with that person, stand with all of us, stand with us God. Asante, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.